Mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu 2020 muda wa saa 1 jioni jana hiyo tarehe 8 hiyo, kwa kitongoji cha Kivungwi Kwazoka, kata ya Vigwaza, wilaya ya Kipolisi ya Chalinze, mkoa wa Pwani, mtu mmoja anaitwa Yasin Abdalah miaka 35, Mgogo huyu, mfanyakazi wa kazi za ndani maarufu kama houseboy, nyumbani kwa alikofanya kazi nyumbani kwa Wema Senzie, aliwaua watoto wawili kwa kukatakata mapanga na kusababisha majeraha kwa mama mwenye watoto hao. Watoto waliouawa ni Leema Azizi Makolo miaka 5, huyu mwanafunzi shule ya awali ya Kwazoka au chekechea mnaweza kusema. Mwingine ni Abubakar Azizi Makolo miaka 6, mwanafunzi darasa la kwanza katika shule ya msingi Kwazoka. Sambamba na tukio hili, mtuhumiwa alimjeruhi mama wa watoto kama nilivyotangulia kusema, anaitwa Saada Maulidi Salehe miaka 28, Mnyamwezi. Wakati tukio hili limeshafanyika na mtuhumiwa huyu Yasini Abdalah ameshafanya tukio hili la kuwashambulia watoto na kuwaua, alikamatwa na wananchi akafungiwa kwenye ofisi ya kijiji cha Kwazoka pale kwenye ofisi ya kitongoji akafungiwa pale. Baada ya kufungiwa mle ndani, mtuhumiwa huyu alijaribu kuvunja mlango ili kutoroka. Kwa hiyo wananchi wale wakamkamata. Ni kuendelea kuwasihi wananchi wa mkoa wa Pwani na wote wanaosikiza kwa sasa kwamba inapotokea mmeshamkamata mtuhumiwa, tafadhali msichukue sheria mkononi, watukabidhi kwetu ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili za kimahakama.